Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa mbili. Taarifa ya kwanza inahusu kukamatwa kwa watuhumiwa wawili ambao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke mmoja ambayo yalitokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022. Watuhumiwa hawa wawili wamekamatwa na sasa hivi wanashikiliwa kwa mahojiano ya kina kwa madai kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Kasim Saidi Abdalla maarufu kama Bouncer alimtongoza mwanamke aliyefahamika kwa jina la Barke Pesa Rashidi Mdigo, mkazi wa Ilala, alikuwa anakaa Ilala mtaa wa Utete, na wakaenda naye mpaka kwenye nyumba ya kulala wageni maeneo ya Tabata, nyumba iliyofahamika kwa jina la Maridadi Guest House. Lakini baadaye majira ya saa 5 za mchana mwanamke huyu Barke Pesa Rashidi alikutwa akiwa amepoteza maisha. Uchunguzi ulifanyika juu ya kifo kile na ikabainika mwanamke yule alikuwa ameuawa. Tangu tukio lile lilivyotokea, upelelezi uliendelea kufanyika na tarehe 23 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, kwa nyakati tofauti walikamatwa watuhumiwa wawili, akiwemo mtuhumiwa huyu wa kwanza Kasim Said Abdalla maarufu kama Josia Bouncer, lakini na mwenzake aliyejulikana kwa jina la Charles Gregory White. Na baada ya mahojiano ya kina, Josia au Bouncer alikiri kufanya mauaji yale ya kinyama, huku akidai alikodishwa na mwenzake wa pili Gregory kwa malipo ya pesa 1,700,000, na kwamba tayari alikuwa ameshalipwa shilingi 1,200,000 kwa nyakati tofauti kabla na baada ya mauaji, na kwamba alikuwa bado akimdai mtu alikula naye njama shilingi 500,000. Chanzo cha mauaji haya, kwa mujibu wa uchunguzi wa awali, inadaiwa mtuhumiwa Charles Gregory au White alikuwa ni rafiki wa karibu wa kimapenzi na marehemu, na yeye alikuwa anadai amemgharamia sana, ikiwa pamoja na kumpangishia nyumba, lakini pia alikuwa akidai kwamba marehemu alikuwa na mapenzi na wanaume wengine. Uchunguzi wa kina juu ya tukio hili unaendelea, unakamilishwa, na watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Lipo tukio la pili ambalo linahusiana na wizi wa vitabu vya serikali kutoka kwenye Taasisi ya Elimu ya Tanzania iliyopo maeneo ya Mabibo External. Katika tukio hili tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 7 mchana, kufuatia taarifa fiche za kiuchunguzi, walikamatwa watuhumiwa 6 wa makosa ya wizi wa vitabu hivi vya serikali vya shule ya msingi na sekondari ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha weka kwenye zaidi ya viroba 19, lakini pia vikiwa tayari vimekwisha pakiwa kwenye magari madogo mawili, yani gari lenye usajili namba T 718 DXW Probox, lakini pia gari namba T 951 DNG aina ya Noah, na yakiwa tayari yako kwenye safari ya kuondoka eneo la tukio. Tukio hili ni kubwa kwa sababu linahusu ofisi za serikali na hivi ni vitabu vya serikali kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ambavyo vilikuwa vinahifadhiwa kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania maeneo ya Mabibo External. Watuhumiwa hawa watahojiwa kwa kina ili tujue wamefanya kazi hii kwa muda gani, inapelekwa wapi, wanauza wapi, na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi linaendelea na jitihada mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikiana na wananchi, lakini kuwakamata wale wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na linaendelea kuwaomba wananchi wema, hasa wale wanaotoa taarifa za kweli, waendelee kutoa taarifa, na jeshi linaahidi kuendelea kutunza siri za watoa taarifa ili wahusika wakamatwe kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu, au kama bahati mbaya inatokea wametenda, basi nao wakamatwe waingizwe kwenye mfumo.